Yaani mzee Nyonzo, wewe ni wa kuniamkia mimi?
La ajabu ni lipi hapo?
Mimi si ni kama mwanao. Wewe si ni kama baba yangu wewe. Eh? Na mimi si ni kama mwanao wa kuzaa. Inakuwaje kuniamkia?
Mama Chichi, heshima ni kama kofia tu. Unaweza ukaivua na ukavaa muda wote. Eh? Sasa hapa mimi kukuamkia wewe haimaanishi kwamba mimi sijui nimekudharau au nimechula. Ni kitu cha kawaida tu.
Mzee Nyonzo, nataka uniambie. Ni kitu gani kinachosababisha wewe kila nikimwagiza mwanangu gengeni, mara aje amepoteza vitu, kila nikimwagiza kuteka maji, mara aje amemwaga maji, mara unamvizia vichakani, unataka kumbaka wewe mzee?
Karibu nyumbani kwetu. Asha Kimano. Njoo. We kwa nini unaifungua maji hivyo? Asha Kimano. Karibu nyumbani kwetu. Wewe huyu mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wetu.
Mfanyakazi? Ah, mfanyakazi mwenyewe alivyo anaonekana katoka kijijini huyu.
Tumemtoa huko mbali.
Bwana kana mshamba.
Mshamba kweli huyu.
Alafu mimi nashangaa toka tulivyokuja hapa hata kunikaribisha basi hata kunikaribisha kwa yangu au wewe ushamba kwa wewe katoka na kijiji gani katoka una ngurukuru huko.
Bwana Ngulugulu, huyu watu tumemtoa mbali. Ah, mshamba huyu. Si beki tatu mfanyakazi wa ndani. Naomba funguo kalale. Nimefunguo niende chumbani kalale.
Mume wangu, unataka fungua ukalale na nani? Na ukalale kwenye chumba cha nani?
Si chumbani kwetu geto.
Kwa hiyo chumbani kwangu ninapolala mimi na wewe ukalale na takataka yako. Sikiliza nikwambie dada, kama amekudanganya kakwambia hana mke, mimi ndo mke wake. Sasa naomba utoke.
Sio takataka au demu wangu.
Naomba sitaki kukosana na wewe, naomba utoe takataka yako. Dada, naomba utoke.
Ile 10,000 ulionipa asubuhi. Ile 7,000 kama makwasukwasi ya ng'ombe.
Yaani umeniongopea kwamba huna mke kumbe lengo lako tu uje kunichoma hapa mimi nije kuwa, si ndio?
Sina mke usibeki tatu mfanyakazi wa ndani.
Sikiliza nikwambie. Yaani hapa naomba kwanza kwa usumbufu kabisa nipe kabisa hela yangu hapo ndo niondoke. Umenielewa eh? Maana tumeona kabisa kwamba nikija hapa naga 3,000 kwa namba 3,000 kabisa. Utajua mwenyewe hapa. Mimi hilo silijui, nipe kabisa 3,000 yangu.
Kaja yule faufausa. Unasemaje? Umbea ndo kutoa ndani, unasemaje? Faufausa, sogea na wewe. Bwana wewe. Huyu bwana ndio wifi yako. Wewe huyu wifi yako usiazai, nimelala naye miezi mitatu azai. Huyu ndio wifi yako nampenda, anaitwa Asha Kimanu. Asha Kimanu, welcome home. Wewe karibu nyumbani.
Hivi Kinonke, kwa nini una balaa wewe? Kwa nini kila siku unaniletea mambo mapya humu ndani? Kwa nini unanifanyia hivyo Kinonke? Au kwa sababu wazazi wetu wamekufa ndio maana unanifanyia vituko kama hivyo?
Ah, wewe dada, ngoja nikwambie. Usikumbushe wazazi. Unaona wanakumbusha. Wewe wana dada wewe. Umeona dada wewe. Majirani mzima umeanza upya. Wewe bwana nibembelezi wewe nawe umekaa tu hapa kama kinyago.
Akubaba leta kitu gani? Naomba umwachie.
Ah, wewe dada wewe una bahati. Wewe bwana mbaya. Tunaomba fungulie sasa.
Yaani usivyokuwa na aibu. Hebu muangalie mtoto wa watu. Eh? Anavumilia mangapi dada ya watu? Kwani unashindwa kuwa hata na roho ya huruma wewe mwanaume wewe? Eh? Yaani mpaka najuta kwa nini umekuwa ndugu yangu Kinonke. Kila siku ni wewe, kila siku ni wewe, linatoka hili linaingia hili. Eh? Au kwa sababu sisi ndo tumeenda kukuolea. Una cha kunisikiliza mimi, una cha kumsikiliza shemeji yako. Wewe ni mtu aina gani lakini Kinonke? Eh? Kwani unanifanyia mambo ya ajabu kama hivi lakini? Hivi wewe ni mtu gani?
Wewe unikumbusha. Mtu gani tunaishi naye jeshini? Tulikuwa tunakaa naye jeshini, ukidandia gari yake anapepeza upate nafasi ya kushuka. Alafu wewe dada uelewi. Mimi sipendi watu weupe. Wewe unataka wewe kwani unasaliti nchi yako? Chagua watu weusi hata kwenye bendera ya taifa wapo. Uelewi tu.
Dada, naomba ujiheshimu. Umeshasikia kwamba huyu ni Mume wa mtu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba uondoke nyumbani kwangu.
Wewe bwana.
Kinoke hapa mimi naona mambo yameshakuwa meusi. Kama vipi mimi naondoka zangu, kama utanihitaji utanitafuta.
Wewe ngoja. Mambo meusi mimi ndo napenda kwa sababu mambo meusi yamfanana na rangi yako.
Aka, utanitafuta kwa muda wako mwenyewe.
Tena na wewe naomba uondoke, sitaki kukuona Kinonke.
Wewe dada, fala nilikuja kwambia umeona kibenteni wako ndani namweka huyu. Huyu mimi alimfukuzia ndege wangu kwa taifa yako simuachi.
Sitaki matatizo na wala sitaki kukuona kabisa. Naomba uondoke.
Wewe leo wewe nakuwekea sumu. Wewe mbona uelewi? Yule amekula hela yangu 7,000, amekula makwasukwasu. Na kao wewe naenda kumalizana kwenye jumba bovu hapo.
Ondoka.
Ndio.
Jamani Kinonke, jamani. Yaani mimi mpaka najuta kuwa na mdogo kama huyu. Kila siku niona fukuza watu. Akiniona huko barabarani sio atanipiga hata mawe mimi.
Mama Chichi. We Chichi. Eti kuna kitu chochote ambacho nimekifanya mimi kinaashiria kwamba kutaka kukubaka?
Kwani kuna wazee wangapi hapa kijijini mpaka aje kusingizie wewe?
Mimi nilikuwa katika jambo la heri tu na wala sio kama hivyo unavyonidhania. Mama Chichi. Sawa? Huyu ameshakuwa mkubwa na anataka kuchezwa sasa hivi. Nilikuwa niite posa ili nimuoe
Mshenga wa nini?
kwa Chichi.
Hey.
Mama Chichi, hakuna cha ajabu gari bovu likavutwa na zima. Mimi nishakuwa mtu mzima. Huyu hapa Chichi ni binti ambayo naweza nikamuoa tu.
Mzee na kuheshimu mzee, naomba ukome tena, ukome kama ulivyokoma.
Mama Chichi. Mama Chichi, unanikosea. Huko ulikofika sasa siko. Sawa? Mimi ninakuheshimu. Sasa wewe heshima yangu naona unataka kuivunja. Na mimi siwezi kukunyamazia kwa hilo. Sawa? Mimi nataka kumstiri tu huyu. Alafu wewe unanikomesha mimi? Na tuone sasa kama atacheza yeye ngoma.